Moja ya ndege aina ya F-16 kutoka huko nchini Ukraine ambayo iliwasili mapema kabisa mwaka huu na mwezi huu imedaiwa ya kwamba tayari imekwisha kuharibika kutokana na mapigano yanayoendelea katika nchi hiyo ya Ukraine dhidi ya vikosi vya Urusi. Imekaaje hii? Basi karibu sana na pia ungana nami hadi mwisho wa ripoti hii, na karibu sana pia unaweza ukasubscribe kama bado hujafanya hivyo, na pia karibu mno kwenye grupu letu la WhatsApp ambako pia huko kila siku nimekuwa nikiweka video nyingi ambazo zinatokea katika mstari wa mbele, yani moja kwa moja kabisa au mbashara, namna pia ambavyo vikosi vya Ukraine na vikosi vya nchi ya Urusi vimekuwa vikifanya mashambulizi katika maeneo tofauti tofauti. Hivyo pia unapata nafasi ya kuziona mbashara kabisa kutoka huko uwanja wa mzozo. Cha kufanya basi, hakikisha unakuwa na hii namba ya 0626619650, yani 0626619650. Basi unaweza ukatumia kiasi cha shilingi 1000. Baada ya hapo nitumie neno ni unge au nipigie simu moja kwa moja kwa ajili ya maelekezo zaidi, au ukishafanya hivyo basi njoo WhatsApp ama kwa njia ya message ya kawaida. Ukishakamilisha huo mwamala wa kiasi cha shilingi 1000, nami bila hiana nitakuunga moja kwa moja kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako huko pia tumekuwa tukiweka habari video moja kwa moja kutoka huko Urusi, Ukraini, lakini pia hata Mashariki ya Kati, nchini Israeli na mataifa mengine ambako pia yamekuwa yakiendesha mzozo katika nchi hizo za Mashariki ya Kati. Moja ya ndege aina ya F-16 iliyoko kule nchini Ukraine na iliwasilishwa na Magharibi siku za hivi karibuni imeripotiwa kuharibiwa kwenye ajali. Jarida la Wall Street Journal limeripoti Agasti 29 likitaja majina ya Marekani ambayo hayakutajwa rasmi. Ukraine ilipokea ndege yake ya kwanza aina ya F-16 mwanzoni mwa mwezi huu Agasti, mwaka mmoja baada ya washirika wake kuunda muungano wa ndege za kivita katika mkutano wa NATO uliofanyika huko Vilnius kuisaidia Kiev kwa mafunzo na ndege, ambapo karibu ndege 10 tu zimeshatolewa kufikia sasa kwenda huko nchini Ukraine. Na kwa mujibu wa ripoti za vyombo vya habari, Ukraine na bado pia inatarajiwa kupokea ndege za F-16 takribani 79 kutoka Uholanzi, Denmark, Norway pamoja na nchi ya Ubelgiji. Wakati ndege haikupigwa na moto wa Urusi, ilianguka wakati wa shambulio kubwa la Urusi lililofanyika Agasti 26, Wall Street Journal imesema hivyo. Urusi ilirusha makombora zaidi ya 200 na ndege zisizokuwa na rubani mnamo Agasti 26 kama sehemu ya shambulio kubwa zaidi la angani kuwahi kutokea dhidi ya Ukraini, ambapo migomo ilipiga vituo kadhaa vya kiraia, kawi na mafuta, ikiwemo sehemu ya kinu cha nguvu ya umeme cha Kiev na kuwaua watu takribani 7, huku pia wengine wapatao 47 wakibakia kuwa majeruhi. Ajali hiyo huenda ilitokana na makosa ya rubani, Wall Street Journal imesema hivyo, huku pia kikosi cha angani cha Ukraine hakikuweza kuthibitisha ajali hiyo ama hali ya rubani huyo. Muda mfupi baada ya ripoti ya Wall Street Journal kuchapishwa, amri ya Western Air Force ya Ukraine ilitangaza kuwa rubani Oleksiy Messi alipoteza maisha mnamo siku hiyo hiyo ya Agasti 26, ambapo Oleksiy aliharibu makombora takribani matatu ya cruise na ndege moja kushambulia isiyo na rubani wakati alipokuwa akiondoa shambulio kubwa la angani la Urusi pamoja na makombora, amri ya hewa ya Magharibi imesema hivyo. Oleksiy aliwaokoa wa Ukrainia kutokana na makombora hatari ya Urusi, lakini pia kwa bahati mbaya kabisa, kwa gharama ya maisha yake kama askari aliweza kujitoa mhanga kupambana makombora hayo na kupelekea kufariki dunia, ambapo pia mazishi ya Luteni Kanali yalifanyika jana siku ya Alhamisi, yani Agasti 29. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky alithibitisha mnamo Agasti 27 ya kwamba ndege za F-16 zilikuwa zimetumiwa kuzuia shambulio kubwa hilo la Urusi la tarehe 26 mwezi huu, ambapo pia Ukraine iliangusha makombora takribani 102 na ndege 99 zisizokuwa na rubani kati ya makombora 127 na ndege 109 zisizokuwa na rubani zilizozinduliwa na Urusi wakati wa shambulio la asubuhi siku hiyo. Hivyo pia huenda hili likawa ni moja ya pigo kubwa zaidi kwa Ukraine ama pia kwa nchi za Magharibi, kwa sababu pia ndege hizi zimekuwa ni ndege adhimu sana kuzitengeneza, ambazo pia imeripotiwa ya kwamba Ambapo pia ndege hizi inadaiwa ya kwamba kwa mujibu wa ripoti ya awali kabisa ni kwamba zimetengenezwa pia kwa mifumo ya kuwa na makombola ama ya kurusha makombola automatically, ili pia kulinda ulinzi wa anga wa nchi husika, hasa huko Ukraine ambako mpaka sasa pia inadaiwa ya kwamba zipo ndege takriban 10 hivyo kama pia hiyo imeharibika basi zimebaki 9, huko pia Ukraine inabidi pia subiri zingine ambazo ameahidiwa zikiwa zimebaki takribani 79, ambacho pia huenda kinatia ugumu zaidi kwamba ndege hizo ni aghali sana kuzitengeneza. Lakini pia licha ya hivyo, wanajeshi wengi sana wa Ukraine hawajui kutumia ndege hizo, kwani hata wakati zinataka kuwasili nchini huko ilibidi kwanza baadhi ya askari wachukuliwe wapeleke baadhi ya nchi kama huko Denmark, wengine huko Ujerumani, baadhi inasemekana kwamba wako kule nchini Marekani kwa ajili ya mafunzo zaidi jinsi gani ya kutumia ndege hizo, namna pia ya kukabiliana na makombora ya angani kutoka nchini Urusi. Hivyo pia ambacho kitajiri zaidi, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe ili ripoti zote ambazo kila siku pia nimekuwa nikikufahamisha uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Asante. Hii ni JMTV.